Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Kama ilivyo ada ni kwamba hii ni Mlacha Media na jina langu ni Innocent Mlacha, na mimi niko hapa kukuletea zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo zaidi. Na leo nipo na stori kubwa ambayo inahusiana na klabu ya Dar Young Africans, mabingwa wa kihistoria hawa kwa hapa nchini Tanzania ama kwa ligi ya hapa nchini Tanzania. Na swala hili ni mwendelezo wa maboresho kunako kikosi cha Dar Young Africans. Kama tunavyojua ni kwamba mpaka hivi sasa Dar Young Africans kunako kikosi chao kuna wachezaji ambao wameshuka viwango, hali ambayo inapelekea timu hiyo basi kukosa ule ushindani na kuweza kupata matokeo muhimu zaidi. Kama tunavyojua Dar Young Africans wapo kunako michuano ya CAF Champions League, kwa maana ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na wameona isiwe tabu, wameamua kuingia sokoni. Kama tunavyojua ni kwamba zimebaki siku chache tu dirisha la usajili liweze kufunguliwa. Ni Disemba 15 ama mwezi wa 12, tarehe 15 ndipo dirisha la usajili litakapofunguliwa hasa kwa upande wa CAF. Kwa hiyo Dar Young Africans wameona isiwe tabu, wameamua kuingia sokoni moja kwa moja na wameingia ama wamekwea pipa mpaka kule nchini DRC Congo. Kama tunavyojua ni kwamba Dar Young Africans wanakuwa sana, wana bahati ya kupata wachezaji ambao wanatoka Congo ambao wana viwango bora kweli kweli. Utakumbuka kama wachezaji kama kina Fiston Kalala Mayele, lakini kama Maxi Mpia Nzengeli ambaye naye alitokea kule kule nchini DRC Congo kunako klabu ya Maniema. Lakini wachezaji wengine ni kama kina Juma Shabani ambao pia walikuwa ni wachezaji bora kweli kweli, wakina Yannick Bangala Litombo. Lakini raundi hii Dar Young Africans wameweka kambi kunako klabu ya AS Vita, klabu ya pale nchini DRC Congo. Na ishu kubwa ni mchezaji ambaye ana kiwango bora kweli kweli ambaye anakipiga kunako klabu hiyo ya AS Vita Club. Na miongoni mwa mawinga ambao wanahusishwa kujiunga na Dar Young Africans kutokea klabu hiyo ni huyu ni kijana ambaye ana miaka 22, anafahamika kama Ikanga Lombo, kijana huyu ambaye ana miaka 22, na ni kwamba mchezaji huyu inasemekana tayari yupo nchini Tanzania kuweza kufanya mazungumzo na uongozi wa Dar Young Africans, na mazungumzo tayari yamekwisha anza na mchezaji huyu ambaye ni fundi kweli kweli, ni mchezaji ambaye ni tegemeo kunako kikosi hicho mara baada ya kuondoka Elie Mpanzu Kibisawala ambaye atajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Na Ikanga Lombo ameanza rasmi mazungumzo na klabu ya Young Africans akiwa na management yake ili asaini katika klabu hiyo katika kuongeza uwiano mzuri wa pembeni. Lakini kwa mujibu wa klabu ya AS Vita inaeleza kuwa bado ina mkataba na mchezaji huyo, lakini hiyo sio kesi. Ni masuala tu ya kuelewana baina ya pande zote mbili, kwa maana ya upande wa Dar Young Africans, lakini kwa upande wa AS Vita Club. Kama tunavyojua ni kwamba timu zetu za hapa nchini Tanzania kwa hivi sasa zina msuli mkubwa wa kifedha. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linaweza kushindikana kwa upande wa Dar Young Africans. Kama tunavyojua Dar Young Africans waliwezaga kuvunja kibubu na kuweza kuwasajili wachezaji ambao walikuwa ni bora kweli kweli na walikuwa ni miongoni mwa wachezaji walikuwa ni tegemezi kunako klabu zao kama Stephane Aziz Ki, Pacome Zizu huyu wa Ivory Coast. Kwa hiyo unaona ni miongoni mwa klabu ambazo kwa upande wa kifedha wana uwezo mkubwa na wana uwezo wa kuweza kumsajili fundi huyu. Lakini pia mchezaji huyu anacheza nafasi ya namba 9, lakini licha ya kucheza na nafasi ya namba 9, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji, kwa maana ya kiungo wa pembeni akitokea kama winga wa kulia ama Akicheza kama winga wa kushoto. Lakini ni kwamba kama bado hujasubscribe channel hii, wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa hapa kunako Mlacha Media, naona kuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Lakini vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini endelea kuifuatilia Mlacha Media, taarifa zote ambazo zinakuwa zinajiri mimi nakuwa nazidondosha hapa hapa, naona kuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Bwana, tukutane wakati mwingine na.